Siku ya Walemavu Duniani hii leo, wito umetolewa kwa serikali pamoja na wadau mbalimbali kuweka mikakati mahususi ya kuwawezesha watu wenye ulemavu ili kuweza kujikimu kimaisha na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya jamii. Haya yamejiri wakati wanachama wa idara ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Katoliki la Murang'a walipokabidhi msaada maalum kwa kikundi cha watu wenye ulemavu pamoja na wazazi wa watoto wenye ulemavu katika eneo la Lagasaru katika eneo bunge la Kiharu, msaada uliolenga kuwawezesha kimaisha na kuboresha ustawi wao katika jamii. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hii.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya watu wenye ulemavu, kikundi cha watu wenye ulemavu cha Gasharu katika eneo bunge la Kiharu kimepokea msaada wa kuwasaidia kuanzisha shughuli za kibiashara kutoka Kanisa Katoliki jimbo la Murang'a kupitia idara ya ulinzi wa mtoto.
Our main aim is to, when we come here, we encourage those who have disability, because mostly when someone has disability, the self-esteem is very low.
Msaada huu una lengo la kuwawezesha wanachama wa kikundi hiki kiuchumi na hivyo kuboresha maisha yao pamoja na ya familia zao, hasa katika kipindi ambacho gharama ya maisha imeendelea kupanda.
Wakati wa mwanzo tulisaidiwa ni Catholic Diocese ya Murang'a, watu watano each tukapatiwa vifaranga 10. Tulimelea mzuri na tulichanga tukashindwa ni kuendelea mbele.
Tumekuwa tukiwapatia mawaidha na kazi yetu kuu ni kutembea pamoja na wao katika hii safari, ndio wasifeel hiyo stigma na waweze kufit vizuri kwa society.
Katika maadhimisho ya mwaka huu, wito unaendelea kutolewa kwa jamii kuwakubali, kuwalinda na kuwawezesha watu wenye ulemavu, kwani jamii jumuishi ndio msingi mkuu wa kuleta maendeleo ya kweli nchini.
I would ask parents out there who have children that have disability to not keep them in enclosed places or lock them away from the world. These children matter, they are loved and they are needed. Bring them out here so that they are able to interact with the world and they are able to live to their full term.
Aidha, serikali inahimizwa kuandaa mikakati mahususi ya kuwahusisha na kuwawezesha watu wenye ulemavu ili waweze kujitegemea kimaisha na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa.
Come out here, join support group, join yourself, maybe 2-3 people, so that you're able to give each other emotional support, psychological support, and also grow well in mental health. You're needed, you're loved.
Haya yanajiri huku maadhimisho ya siku ya walemavu duniani yakiendelea kuashiria umuhimu wa kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapewa fursa sawa za maendeleo na kushirikishwa kikamilifu katika ujenzi wa jamii jumuishi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kujenga jamii jumuishi kwa watu wenye ulemavu ili kuendeleza maendeleo ya kijamii. Robert Gakure, TV47, Murang'a.